Sasa walikuwa wanasema chuo ni bata, mbona sizioni? Na hapa tu ni first year. Au nibadilishe kozi nini? Ningesoma msosi hapa, chakula singekuwa fresh. Hamna formula ya kuambia how to roast dagaa. Chuo hichi kitaniua. Hey.
Unalalamika nini?
Mimi ni chuo.
Kipindi upo nyumbani kwenu unaaga kuja huku, ni nani aliyeaga?
Mimi.
Na wazazi waliokupa ada na nauli ya kuja huku ni wazazi wa nani?
Wa kwangu mimi.
Na hii kozi aliyeichagua ni nani?
Ni mimi.
Na unayeongea maneno ni nani?
Ni mimi.
Kwa hiyo unamlaumu nani?
Najilaumu mwenyewe.
Okay. Nyie haina haja kutumia silaha wala mabomu. Nyie ni viboko, tukamate tu. Nyie ndio serikali tunapoteza mikopo.
Kama Squid Game eh?
Kenyewe.
Ndoto yenyewe. Hebu kaambie kalitoe kwanza hilo tukaone.
Can you remove your mask, we see your face?
Okay, wala utuone watu.
Haina shida.
Kanalitoa.
Eh, kanatoa mzigo.
Tu wengine wani tupole kumbe.
Ya, katakatifu hapa tunaita lokole.
Ni kadogo.
Wewe sura.
Nisije nikagusa ndevu.
Tukali hutu tuna magemu ya kuua.
Kanaweza kakuua eh.
Basi atuimbie tu kama ni yeye.
Atuimbie. Ila ni kakali. Kajaribu tena kata. Kajaribu.
Can you sing for us that song from Dolly Dolly?
I can't do anything.
Hawezi kabisa kufanya chochote. Siwezi kufanya. Yeye sasa alivyosema.
Kama Squid Game hapa.
Hamna kazi.
Hamna kama Squid Game hapa. Alafu ni kakali yako ni.
Kakali yako mbagala.
Tarusha kofia hiyo.
Madam mwenyewe ndo huyu hapa. Shikamoo mwalimu.
Mungu.
Marhaba.
Dada, habari za saizi?
Salama, karibu.
Ah, asante. Ni Mungu jamani, huyu Mungu ni mkubwa. Nilikuwa nimetapeliwa huko, nimewekwa ajili. Jamaa fulani anajiita mkalimani, anasema kasomea mambo haya, lakini juzi nimepitia vyeti vyake, kumbe kasoma mambo ya uhandisi huko. Sasa nilikuwa naomba, naona ananikwamisha michongo yangu mingi sana. Sasa nilikuwa naomba nijue tu hata maneno mawili matatu ya Kiingereza nimtimue.
Oh. Karibu.
Asante.
Gone.
Umeshaanza hapo? Hivyo.
Ya, nimeshaanza.
Ah, ungesema eh?
Neno gone linamaanisha kwamba umekwenda.
Gone, gone, gone umekwenda eh?
Kwenda. Welcome.
Boss.
Tulia na wewe.
Welcome.
Welcome.
Wewe bosi.
Welcome. Yaani
Yeah, inamaanisha karibu.
karibu.
Bosi.
Welcome.
Kiingereza hichi.
Ndio Kiingereza.
Cha nini sasa?
Eh? Mimi nimekuja kujifunza. Wewe juzi umenikwamisha biashara zangu wewe.
Kwani bosi mimi sijui?
Unajua Kiingereza wewe?
Bosi. I'm not knowing me.
Ndio unaanza kuninyanyasa kwa Kiingereza? Subiri nifundishwe ndio utajua. Wewe kazi huna. Wewe usimwangalie kwa wivu.
Madam.
Tulia. Sikiliza nikwambie, wewe mambo haya ulisomea ukusomea?
Bosi, nimesomea vyeti lile jina bosi liloko kule nilikwambia la kwangu la ubatizo ni mimi huyo huyo.
Ndo huyu?
Hamna wewe, hamna kazi. Sikiliza, tuendelee madam.
Huyu ndo tapeli wetu?
Huyu ndo tapeli, hana chochote, hajui kitu chochote.
Bosi, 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 njoo, njoo, njoo. Njoo, unajua wadada wanaoishi nje za nchi wanakuwa kama wazungu wakishakaa kule. Yeah. Hello. Yes, it's me. You were just talking yesterday. Yeah, translator of my boss. Yeah. Where are you? You are coming. Come, come straightly. Yes. Come, just come. We be behind that building. We are there. Yes, come. Come. Yeah. Ndo yule. Very beautiful.
Choa.
Nilikwambia. I told you wakati hujui Kiingereza.
Hai.
Acha ujinga.
Wanangu wa MTMM tako mtana pongelele swala mnalijua. Wabongo sasa hivi kuperform kifua wazi kwa wasanii ndio imekuwa mchongo kabisa, haijalishi umekata au hujakatia. Sasa sikia mwanangu, njoo.
Yes, man.
Inakuwaje?
Kama kawa niambie mwana.
Fresh mishe vipi?
Fresh inakuwaje?
Ongera kwa show mwanangu, naona umekiwasha sana.
Ni handrai.
Alafu kwa nini mbona mnapenda kuperform vifua wazi? Shida nini?
You know kwamba show bro inakuwa imecontain watu tofauti tofauti.
Eh.
Audience wanakuwepo watoto wakali na nini. So unapokuwa kifua wazi una attract those girls. So unajua sex body.
Ah, okay. Kwa hiyo mnavuaga kwa sababu ya mademu, si ndio?
La hasha, hakuna mtu ambaye ajui. Tunavua kwa sababu ya madem, si unajua tena.
Ah, mimi kajua joto labda inazingua pale stejini.
Hapana, joto usiku linatoka wapi bro? Kwa mfano kama sasa hivi show ilikuwa asubuhi. Joto
Au mimi nikajua labda mnavua labda kulinda mali zenu, labda mtu anaweza kuvua shati.
cheni sawa. Sema unaonesha pia wewe kwa ndani una cheni za shingapi? Kama hapa si unaona bro kama
Au mwanangu kwa unaonesha kifua nini?
jambo la kawaida kwetu sisi wasanii.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, wanangu wa MTMM TAA, napozungumzia mtaa kwa mtaa nadhani mnanielewa. Leo niko na mwanangu ambaye ana trend kwa kubust, napozungumzia masuala ya gym tunaelewana eh. Oh, inakuwaje mwanangu?
Fresh inakuwaje mzee?
Kama kaa.
Good.
Mwanangu, mbona umejaa sana? Nini siri yako ya mafanikio labda?
Bro, unajua kujaa ni process.
Eh, najua.
Mimi napiga gym tu, gym sana, nashinda gym muda mwingi.
Ah, unakula sana mazoezi.
Nakula mazoezi kuliko kula chakula bro.
Ni mtu gani anakuinspire kwa masuala ya gym kama hivi?
Kwa Afrika sijaona, unajua kwamba sisi tuna target sana, sisi artists tunaangalia mambele, umeona. So kuna mtu ambaye anani inspire sana anaitwa The Rock. So I want to be like him, man.
Ah, kama The Rock hivi. Kwa hiyo kibongo bongo hapo unahisi sasa hivi unalingana na nani kwenye masuala ya body, matry, ma chest nini?
Kibongo sijaona of course, kwa sababu labda kama kina Harmonize, Diamond, Jux, they are coming, wanakuja kuja.
Hawajakufikia kwenye masuala ya body.
Still yet, man.
Hivi kwa siku unafanya mazoezi kwa muda gani? Mara ngapi yani?
Last time mara ya mwisho kufanya mazoezi kwa muda mdogo mimi nilifanya kwa masaa 6.
Masaa 6. Namaanisha yani labda asubuhi, mchana, jioni, labda hizi zote unafanya mazoezi au unafanya asubuhi tu au labda unafanya mchana tu?
Unajua bro, kama umedhamiria kutengeneza body, tengeneza kweli. So mimi napenda sana mazoezi kuliko kula. Nafanya push up 200 kabla sijalala, lazima niende gym, umeona?
E bana wanangu, huu ndo mbavu ambaye nilikuwa nawaambia yuko poa kabisa, yuko noma sana, mkono kama mnavyouona, chest, shoulder, kila kitu yuko fresh. Ukitaka masuala ya gym kupata siri ya kufanikiwa namna kujaa, huyu hapa mwamba, nyuma kamera yuko 10 boy.
Ndugu yangu Mr. Black.
Kaka.
Niambie ndugu yangu za siku bwana.
Sasa wako ndugu yangu za miezi mwanangu umekaa na picha zangu muda wote.
Hapo hapo. Yaani nitaka nikupigie muda sio mrefu yani. Hapa nipo na edit ndugu yangu yani picha zako.
Sasa kaka unakaa sasa miezi miwili.
Sikia sasa, sio miezi miwili ndugu yangu, huwezi amini project zilikuwa nyingi. Sema ya kwako ndo nimeipa kipaumbele na usiku huu dakika hii ninavyoongea niko na edit. Sijalala usiku mzima.
Huo upuuzi nakwambia.
Mpuzi gani kaka?
Huo upuuzi na mimi niko kila sipendi kwa sababu sitaki mambo.
Shida nyie mambo ya photography mwanangu hamjui. Yaani.